Na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya siku ya jana Yanga kupata kocha mpya, lakini pia na makubaliano ya pande zote mbili, maana sasa hivi makubaliano ya pande zote mbili kuondoka kwa makocha hawa.
Nasikia
Naam.
Unarahisisha tu ukali wa maneno, lakini wanayozungumza wanajua wenyewe. Sasa mashabiki wa Simba wao watazungumza nini? Yani shughuli ya Mchina.
Sawa sawa, wewe tuzungumze nao hapa moja kwa moja mashabiki hawa kuweza kuona wao mtazamo wao upo vipi, na nipo na shabiki hapa wa Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African. Bwana wewe kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Ase bwana Baraka Yanga hapa almaarufu kabisa mitandaoni kwa ananijua kwa Baraka Yanga, niko makumbusho hapa, semaji la makumbusho. Yanga kindakindaki, ukija kimpira tunaongea mpira, ukija kishabiki tunaongea kishabiki, na huwezi kunishinda.
Sawa, sasa mimi bwana nimekuja kimpira. Au unataka tuzungumze kishabiki?
Hapo safi, yani ukija kimpira tunaongelea mpira.
Sawa, tumeona ya taarifa za usiku wa kuamkia leo mkiweza kumtambulisha kocha mpya kutokea pale Singida Black Stars, lakini baada ya hapo Singida nao wakaja na taarifa kwa umma kwamba yule kocha bwana amemkwapua.
Sasa mimi kwa upande wangu umesema tuzungumze mpira, naomba nizungumze kwa upande wangu kwa sababu ya kweli Singida ya kwao siwezi kuyajua nini kimeendelea, ila kwa upande wetu sisi swala la kufukuza kocha, sisi kwanza kocha hatujafukuza.
Yes. Ndio.
Hiyo kauli kwanza itoke, tumeachana na kocha, si umeelewa? Maana kuna makubaliano mazuri, tumeachana in a good way, si umeelewa? Kwamba ameondoka, ametuacha sisi. Je, kwa nini kimefanya aondoke? Sawa, sisi ndo tunaofahamu, aidha tumetaka kuchukua pesa kutoka kwa Waarabu, sawa, aidha bwana kamdomo kamemponza, vyote vipo, aidha bwana targeti zetu hajazifikia, yote yanawezekana. Lakini pia ukishakuwa klabu kubwa, si umeelewa, lazima uwe tayari na vitu kama hivyo, si umeelewa? Sisi kama Young Africans tunaamini sisi ni klabu kubwa, si umeelewa? Habari ya kuishi kimazoea sasa hivi hatuna, si umeelewa? Tuna usubutu, tunaamini kwenye uongozi wetu, unajua kutufanyia replacement nzuri na ambayo hawajawahi kutukosea kiukweli. Tunaondoa mtu tunaleta mtu, si umeelewa? Kwa mtu tunaleta mtu, yaani toa sio chuma tena.
Mnaondoa mtu, unatoa chuma unaweka chuma.
Mimi sio kichuza chuma na jiwe lipi gumu. Mimi nata mwamba ule ule udondosha Titanic.
Wewe unatia nini?
Ule unapata Titanic ilipita tu chai ikakatika hiyo.
Afu chali.
Chali ndio ule naleta sasa.
Bwana, watu wanasema kwamba kocha huyu hana CV ya kuweza kuwa kocha wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Umemfuatilia kocha wako?
Makocha wote wanaokujaga Yanga siku zote wanaambiwaga hawana CV. Siku zote tangu mimi nazaliwa nashuhudia maneno haya yanaongelewa. Lakini wakiondoka hapo wanatakiwa na Masemaja, wanatakiwa sio na Mamelodi, sio wanatakiwa na nani. Yaani kila siku nasikia wakija. Nimegundua kitu kimoja, Yanga njoo tunakupa CV, baada ya hapo ikakusaidia mbele ya safari.
Kama Sead Ramovic.
Yaani mimi ndio nilichokigundua iko, ndio maana sitaki kuzungumza chochote. We njoo, sio anasema hana CV, tutampa CV, afu tutampeleka huko. Sawa, wakamgombanie.
Ndio.
Si umeelewa? Kwa sababu kila siku makocha wetu wote wanaokuja, lakini hao makocha wanamaliza msimu bila kufungwa, Nabi kafanya. Sawa, hao makocha wanatia watu 5 kafanya Gamondi. Hao makocha wanawasema hivyo. Hao makocha wanatufikisha sisi mpaka fainali ya Confederation Cup, wao wana ndoto hiyo sijui wataamka lini.
Si ndio hapo kwa nao anaitafuta hiyo?
Wanaita sisi tulishafanya. Yaani mimi nilishafanya, wewe unahangaika kuvunja rekodi yangu mimi.
Na kila tumeona jana baada ya kutia bungeni picha nao za Yanga zika trend mitandaoni kwamba nao kitambo sana.
Sasa rafiki yangu wewe yani unaitwa bungeni kwa sababu ya kucheza shirikisho, kuingia robo finali shirikisho. Hivi wewe bunge ujue siku hizo wanalikosea kwanza. Ujue bunge ni sehemu ya takatifu, sio umeelewa? Ni sehemu ya wadhifa. Inabidi uingie bungeni ukiwa na sababu za msingi. Mtu kaingia robo finali ya shirikisho anamhitaji bungeni. Sio umeelewa? Hapo wachezaji wenyewe mimi nikiwaangalia angalia siwaamini wale. Kuna watu wanafunga rasa mule, kuna watu wanaweza kaondoka na simu hata za wabunge mule. Sio umeelewa? Kuna watu wa kuitwa bungeni Young Africans, unaona wachezaji presentable, profile ina kabisa kubwa, inaonekana kabisa wana deserve kuitwa bungeni. Kaingia fainali ya shirikisho, kacheza na katolewa kwa hujuma.
Ana medali.
Ana medali. Yule unamuita bungeni kweli, ana uwezo wa kuweka medali pale akasema mimi leo nina udhuru siji bungeni, ila analeta medali. Sasa yeye akiwa na udhuru anapeleka nini bungeni?
Bwana, leo hii una mchezo dhidi ya Ken Gold. Na nikimnukuu maneno ya msemaji wenu alisema kwamba kimdomo cha Bernard Morrison kinaweza kikawaponza wenzie.
Kocha wetu alisema hivyo.
Na
Amsemaji wetu.
msemaji
Bwana, kwanza usizungumzie tu msemaji, usizungumzie msemaji, sema mtakatifu Ally Kamwe.
kimdomo
Yule mtakatifu Ally Kamwe siku hizi amepewa utakatifu.
mtakatifu
Yaani yule akifa moja kwa moja peponi.
Ally Kamwe huyo.
Moja kwa moja peponi.
Ally Kamwe akifa ashafanya vitu vikubwa.
Moja kwa moja peponi. Yaani katika mtu namba moja bila mkubali pale Young Africans yule Ally Kamwe. Namba moja.
Yule mimi, yaani mimi ningekuwa na dada yangu ningempa yule kwanza bure, hata bila mali.
Ah, Baraka
Aoe tu achukue. Mimi nakwambia mama yangu vile.
Mali utaki.
Mali sitaki.
Utaka wajomba tu.
Very creative, very focused. Ni mtu ambaye yani makini, ametulia. Kila anachokianzisha kinaenda mjini. Sijui umeelewa? Sasa yule Bernard Morrison unakuja kutuambia yani yule Bernard Morrison, ujue Bernard ni mtu fulani fun, eh? Yani ni fun player, ni mtu fulani wa vionjoonjo, kuchangamsha changamsha watu, sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamuelewa. Lakini tunachotaka kumwambia kwamba kama kilivyomponza kamdomo yule dada yetu yule akapigwa na mtani. Yule dada yetu kapiga kelele, anashindwa kuziheshimu Simba na Yanga, akapigwa alafu kajabaza kimya, juzi hata kuongea hawezi. Ndio kinachomkuta Bernard Morrison leo hapo kwa Mkapa. Clement Mzize aka Lamine Yamal, Didier Drogba of Africa anapiga goli 3 leo hapo KMC.
KMC.
Stephane Aziz Ki, Lionel Messi. Lionel Messi anapiga leo chuma 3 pale. Wale wanakufa goli 6 leo.
Kwa hiyo Dube anaweza kaamka.
Goli 6 wanakufa. Ah, Dube achana naye kabisa huyo mwamba. Kuna watu wanampiga misumari mwanangu kinoma. Mimi nataka nimchukue Dube sasa hivi nisimpeke kwa yule pale, nimpeke kwa Mwamposa.
Sasa wanaompiga misumari Dube wanatoka wapi?
Wanajijua, sio wale tupiga misumari kichamanzi kule mpaka tukawakimbia. Tukawafuata. Sasa tumewafuata huku huku. Tumewafuata huku huku wachawi. Tumewafuata huku huku. Wanaonga marefa, wanafanya mauchawi ushiriki. Yaani sasa hivi ile timu imekuwa kama kilinge. Ushirikina wao, kuonga marefa wao, mdomo mdomo wao. Yaani hawana mpira uwanjani. Wanachotegemea ni kuhakikisha mdomo ndo wapeleke mjini ufanye wazungumzie. Sasa haina maana. Yanga Africans atabaki kuwa Yanga. Yanga anatenda uwanjani, sio maneno maneno. Si umeelewa? Sio uchawi uchawi, sio maulogi. Mimi naangaliaga sana wakiwa wanaongea ongea.
Sawa sawa. Kwa kumalizia kabisa kabisa, nini ambacho matarajio yako makubwa, umebeba matumaini gani kwa kocha wenu mpya ambaye ameingia hivi sasa? Maana Ramovic leo mchezo wake wa mwisho, afu yeye anachukua mikoba. Unaiona Yanga ikienda kubadilika baada ya kuingia kwa kocha huyu mpya wa Algeria?
Yanga kubadilika ni swala la lazima, sawa, kwa sababu ni muendelezo wa mabadiliko. Sisi tupo katika mabadiliko bado, sawa. Kwa kubadilika Yanga nipashuhudie na endelea kupaona, naona kwamba utaendelea kuona Yanga ikibadilika, sio umeelewa? Kwa ni swala la lazima kuendelea kufanya mabadiliko, sababu tupo katika mabadiliko, tunataka tuipeleke Yanga kwenye level za kidunia, sio umeelewa? Sasa hivi Afrika nzima inajua kuna timu inaitwa Young Africans, sio umeelewa? Wanajua, ndio maana wakiwa na jambo lao kafu wanajua kuna watu wa kuwachukua wasaidie. Wanamchukua Engineer Hersi kutoka Young Africans kuja mpaka rais wa vilabu Afrika, wanamchukua Ally Kamwe kama msemaji wa kwanza kwanza kuchezesha draw ya kafu. Mimi mwenyewe nimetumiwa, wanataka niende Baraka nikachezeshe draw kule.
We Baraka wewe.
Nakwambia kwa sababu niko Yanga, yani ukiwa Yanga ujue fursa zinakufuata.
Ndio.
Si brand kubwa. Brandi kubwa. Sasa hii ndio kinachowatesa, wivu unawasumbua. Wanashindwa, yani wale roho yao inawauma kwa sababu gani? Timu yao ndugu yetu wanaendeshwa na mtu mmoja. Yaani wewe mtu akisema ndio ndio, hapana hapana. Sasa wewe mwanachama utapiga kelele gani? Una haki gani ya kuongea? Hata kadi hamna. Timu hana kadi, hawana. Sisi kadi zetu hizi hapa. Nalipia mimi kadi kama 40,000.
Mwanachama hai.
Hii mwanachama hai, sio mchongo mchongo, waambie waoneshe za kwao.
Mandala, nimezungumza na Mandala akwambia yeye mwenyewe anatamani sana na wenyewe wana kadi za wanachama kama hizo.
Lazima yule Mandala mimi namkubali kwa sababu mtu wa mpira, ndio maana amekubali kuongea kitu kama hicho. Sio umeelewa? Haiwezekani timu kubwa unajiita klabu kubwa Afrika, namba 4, namba ngapi, namba 6. Wewe hauna kadi, chanzo chako cha mapato ni nini kutoka kwa washabiki wako? Huna chanzo gani cha mapato? Maana yake ni uongo uongo, usanii sanii, siasa siasa, sio watu wa mpira. Ili kujua Yanga tuna watu wa mpira, angalia kafu wanapiki watu wapi.
Sawa bwana, mimi
Mangungu yule pale yule anatamani leo kesho, sema nimesikia za ndani anataka kuitwa na nani? Na nani Shaffih Dauda akachezeshe draw Ndondo Cup.
Hatari sana. Bwana, mimi kushukuru sana Baraka.
Asante sana, karibu sana